Nitawapa miradi ya kila kata, na tulikubaliana tukasema kata zote mkoa wa Tabora 206 tutatoa shilingi 200,000. Kila kata iweze kuangalia jiografia yake, maeneo anayokaa, aweze kuona atafanya mradi gani kwa gharama hiyo ya 200,000. Na mimi nikiamini watu wengi katika maisha yetu binafsi, wengi tunajichanga sisi wenyewe, lakini leo anatoka mtu huko anakupatia 200,000 kwamba hebu anza hiki. Niliwapa jukwaa kubwa waweze kuangalia watafanya nini, kata ya Ndevelo inaenda kufanya nini, Ifucha inaenda kufanya nini, ili mgeni rasmi uweze kuona nini kinaenda kufanyika. Na nikiamini kwamba maisha unaweza ukatoboa hata kwa kuanza kuuza vocha. Tuna mfano huo kwenye matamasha ya Fiesta, kwenye matamasha ya ujasiriamali, watu wanatoa shuhuda na tunaona. Kwa hiyo nikiamini kwa miradi hii mtaenda kufanya kitu ambacho kitakuwa na nguvu.
Lakini wabunge wa viti maalum wanichukie wasinichukie, nasema ukweli, wabunge wa viti maalum wanafanya kazi katika mkoa huu. Ndugu mgeni rasmi, mimi nikuombe, unapotembea wasemee wabunge wa viti maalum. Kwa Chama cha Mapinduzi tunashinda kwa kupitia wao. Madiwani wangu wa viti maalum wanafanya kazi kwa sababu tumewagawia maeneo. Kwa hiyo kazi ya kufanya sasa 2024, tegemeo langu kubwa kama mwenyekiti wa mkoa wa Tabora, na wategemea viti maalum madiwani, na wategemea wabunge wangu wa viti maalum, kwa sababu kazi wanazozifanya naziona. Wabunge wa viti maalum hawana mfuko wa jimbo, hizi ni hela zao, wanadunduliza wao. Lakini kama mbunge na mwenyekiti wa mkoa rasmi, mwambie mkuu wa mkoa na nyie mtoe mapendekezo ili hawa watu wabunge wa viti maalum na wao waingie kwenye mfuko wa jimbo, ili wanapogawa mfuko wa jimbo wanaopewa wabunge wa majimbo, na wao waweke mle ajenda zao ili wafikie wakina mama.
Lakini naomba nikupongeze sana Mheshimiwa mbunge wangu Jackie. Kwa kweli sijaona, yaani ni mojawapo wa wabunge ambao nimewaona wenye ubunifu wa hali ya juu. Mheshimiwa mbunge unatosha, yaani kazi yako iko vizuri kabisa, na hatutegemei kutumia nguvu kubwa sana na kumchosha mheshimiwa mbunge kama huyu anapoenda kuomba kura kwa wananchi. Hii misaada ya milioni 81 kwa mimi kaka yako, mimi binafsi, na kwa hiyo mshahara wangu ujao ukitoka nitakutolea milioni 1 hapo, ili tuwe serious katika kuwatumikia wananchi wetu. Sisi serikali tumefarijika sana, sijui nisemeje mnielewe. Kama unaweza kumwona mheshimiwa mbunge anatoa support kubwa kiasi hiki kwa wananchi, tena sio mkopo, unapewa bure.